الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. يقول تعالى: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. روى أبو داود بسند صحيح عن أبي ثعلبة الخشني رضي الله تعالى عنه أرضاه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا نزل منزلا قال: وقال عمر: كان الناس إذا نزل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم منزلا تفرقوا في الشعاب والأودية، فقال صلى الله عليه وآله وسلم: إن تفرقكم في هذه الأودية والشعاب إنما ذلك من الشيطان. قال أبو ثعلبة: فكان إذا نزل، وفي لفظ فلم ينزل بعد ذلك صلى الله عليه وآله وسلم إلا انضم بعضهم بعضا حتى يقال لو بسط ثوبا لعمهم. Ndugu katika imani, baada ya utangulizi huu, napenda kuihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi pia juu ya suala zima la kumcha Allah Taala. Kwa hakika wamefaulu wale ambao ni wenye kumcha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Katika khutba yangu hii ya leo biidhnillah Taala, ad'u as-salafiyin umuman bitaaluf wa nabdhi al-furqa watasaluh bainahum. Katika khutba yangu hii nitawalingania na kuwaita salafiyina wote juu ya suala la kushikamana katika dini hii na dawa hii, lakini pia kutupa na kuacha zile tofauti ambazo zipo kati yetu sisi salafiyin, kwani hakika Hizo zinatudhoofisha kwa kiasi kikubwa sana na kudhoofisha maendeleo ya dawa yetu hii mubaraka. Lidhalika al-Imam Ar-Raghib al-Asfahani rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake alipoitaja aya wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum, qala fa inna at-tanazu'a sababu kulli sharrin. Amesema Ar-Raghib al-Asfahani, hakika kuzozana sisi Waislamu ndio sababu ya kila shari. Wa min hadha alwajhi muni'a min almabi'ati almajhula, na kwa wajihi huu na sura hii ndio zikazuiliwa biashara zote ambazo hatima yake haijulikani, mwisho wake haujulikani, bidhaa zake hazijulikani, au thamani yake na malipo yake hayajulikani. Fa inna ma yuaddi ila alfasad fahasmu maddatihi wajibun. Kisha akasema hakika ilivyo kila ambacho kinapelekea katika ufisadi na uharibifu, basi kukata vyanzo vyake ni jambo la lazima. Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya kitabu chake katika aya iliyotanguliza, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, na wala msiwe mfano na mithili ya wale ambao walikhtalifiana wakagawanyika, ay alyahud wanasara walkufar, ambao walitofautiana baada ya kufikiwa na ubainifu na hoja na ilmu. Wa ulaika lahum adhabun adhim, basi hao wana wao adhabu ambayo ni kubwa. Waqala ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Qala Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, yanha hadhihi al-umma an takuna kal-umam al-madhiya fi tafarruqihim wa ikhtilafihim wa tarkihim al-amra bil ma'ruf wan-nahy 'anil munkar min ba'di qiyam al-hujjati alayhim. Allah ta'ala anawakataza Waislamu kwamba wasije wakawa mithili na mfano ya umma ambazo zimetangulia katika kutofautiana kwao na kugawanyika kwao, ambako kulitokea kwa kuacha kuamrishana mema, kuacha kunasihiana na kukatazana mabaya, tena baada ya kuwabainikia wao ilmu na hoja kusimama juu yao. Shara lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi kabura 'ala al-mushrikina ma tad'uhum ilayhi. Al-aya. Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema inna Allah ta'ala yarda lakum thalatha wa yaskhatu lakum thalatha, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablihi jami'an wa la tafarraqu. Alhadith. Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia kwenu nyinyi vitu vitatu na anachukia juu yenu vitu vitatu. Anaridhia juu yenu mkamwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na msimshirikishe na kitu chochote kile, na anapenda na kuridhia juu yenu mkashikamana katika dini yake, katika kamba yake nyote, wala msifarakiane. Hadithi hii ni hadithi ambayo inahimiza Waislamu kwa kitu kimoja na kuondoa zile tofauti ambazo zipo baina yao, muda wa kuwa dawa yao ni moja na mapito yao ni mamoja, misingi yao ni mimoja, hawajatofautiana katika misingi yao. Tofauti ambazo zipo baina yao wanatakikana kuziondoa haraka sana almuslimun, la siyama as-salafiyun. Sasa sisi hapa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kadhalika amesema muhadhiran anil furqa wal ikhtilaf, iftaraqat al-yahud ala ihda aw 72 firqa وافترقت النصارى على إحدى أو 72 فرقة وستفترق هذه الأمة إلى 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة فقيل ما هي قال هم الجماعة. Maana yake ni watu walazimiane na umoja. Kadhalika sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema faman arada buhbuhata aljanna falyalzam aljamaa fa inna ash-shaytana ma'a alwahid wa huwa min al-ithnayn ab'ad. Yeyote ambaye atahitaji kuingia katikati ya aljanna, katikati ya pepo, basi alazimiane na umoja wa ndugu zake, alazimiane na wenzake. Muda wa kuwa dini yao ni moja, misingi yao ni mimoja, hawajatofautiana katika misingi ya dawa ambayo kwayo wanapaswa wao kutofautiana. Haya mengine wanatakana wao wasuluhishana baina yao na kuyatupa na kuiondoa yale ambayo yapo baina yao, muda wa kuwa hayathiri manhaji yetu sisi. Akasema sallallahu alaihi wasallam, yeyote ambaye atahitaji kuingia katikati ya aljanna basi alazimiane na umoja wa ndugu zake, kwa sababu shetani yuko na mmoja na yeye na wawili na wengi yuko mbali sana. Shetani haingii mahala ambapo wamekusanyika Waislamu wakawa kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kadhalika amesema aljamaatu rahma wal furqatu adhab, umoja ni sababu ya kurehemewa, umoja ni sababu ya kupata khairi za Allah subhanahu wa ta'ala, na furqa, tofauti baina yetu, ni sababu ya kupata adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Ahmad min hadithi Nu'man bin Bashir wa sahahu al-Albani fi sahiha. Hadithi hii inaashiria kwamba tofauti zozote ndani ya safu ya Waislamu, sawasawa za kiitikadi, sawasawa tofauti za kimiamala, tofauti za kifiqhi, tofauti za mambo ya kawaida ya kijamii na ya kila siku au mambo ya binafsi, ni jambo ambalo linasababisha kukosa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma illa zimesamehewa na kupewa nafasi zile ikhtilafu za ulama mujtahidun katika mambo ambayo wao wanatizama dalili wakatofautiana juu yake, kwa sababu almusibu minhum, anayepatia miongoni mwao ana ujira mara mbili, na yule anayekosea katika hali ya kujitahidi anapata ujira mara moja. Ishara ya kwamba ikhtilafu kwa ujumla wake sawasawa ni mambo ya itikadi, sawasawa ni mambo ya kifiqhi, sawasawa ni mambo ya miamala, ni ikhtilafu ambazo hazitakikani katika safu yetu sisi. Hadithi hii sharifu tukufu inaikata hadithi ambayo ni mashuhuri yatajwa na watu, ambayo ni dhaifu, ambayo wasema baadhi ya mashekha wakiitaja ikhtilafu ummati rahma, kutofautiana na kuhtalifiana kwa umma wangu ni rahma. Hadithi hii maulama wamehukumu kuwa ni hadithi maudhu, makdhub, dhaifu, kama alivyotaja al-Imam Zakaria al-Ansari rahimahullah ta'ala katika taaliki yake ya tafsiri al-Baydhawi akasema hadha al-hadith istankarahu a'immatu al-hadith au al-muhaddithun. Hadithi hii wamepinga ulama wa hadithi, bali pamoja na udhaifu wake inapingana na nususi za wazi ambazo ni sahihi, kashamsi fi rabiati nahar. Hadithi hii inapingana na dalili mbalimbali, mfano wa kauli yake Taala, wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum, hawatoacha watu wakikhtalifiana isipokuwa wale ambao Allah Taala amewarahamu na kuwahurumia. Dalili ya kwamba furqa ni adhabu na nikma, kutofautiana ni adhabu na nikma. Katika hali ya ile hadithi inaashiria kwamba furqa ni rahma, kiasi ambacho baadhi ya Waislamu wakafanya kwamba tofauti zilizopo sawasawa za kiitikadi, sawasawa za kifiqhi, sawasawa za kimiamala ni katika rahma za umma. Hadithi inakwenda kinyume na hadithi sahihi na ayat ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu ta'ala, walau shaa Allah laja'alahum ummatan wahida Walakin yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimuna ma lahum min waliyyin wala nasir. Faqala ta'ala awalam ya'yas alladhina amanu an law yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'an wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'ah au tahullu qariban min darihim. Al-aya. Aya hizi zinaashiria kwamba ikhtilafu za sura yoyote zile hazisamehewi katika safu ya Waislamu. Ikhtilafu na tofauti za sura yoyote za kiitikadi, ikhtilafu za mambo ya kawaida ambayo hayavunji misingi ya itikadi, tofauti hizo hazisamehewi ndani ya safu yetu sisi Waislamu, na si ya masalafiyin. Lidhalika Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama katika riwaya aliyoitaja hapo mwanzo katika hutuba yangu na mukaddima wangu, hadithi ya Abu Thalaba Al-Khushani radhiyallahu ta'ala anhu, aliposema kwamba watu walikuwa wakifika mahala na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ajili ya kupumzika, wako safarini, basi wao wanatofautiana. Katika hali ya kawaida viwiliwili vyao, nyoyo zao ziko pamoja, fikra zao na itikadi zao ni mamoja, lakini walikuwa wao wakifika mahala tafarraqu fi shi'abi wal awdiya, wanatawanyika. Hawa wanakwenda katika miamba, wanaingia huku kwenye mabonde. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipowatizama hivyo akawaita na akawaambia, inna tafarruqakum fi hadhihi ash-shi'abi wal awdiya inma dhalikum min ash-shaytan. Akawaambia hakika kutofautiana kwenu, kufarakiana kwenu, hawa wamekwenda huku, hawa wamekwenda huku, pasi na utaratibu, kama vile hatuna ambaye anatuongoza, hakika hili latokana na shaitani. Tizama hadithi hii, tofauti zao zilikuwepo ni kutofautiana kwa viwiliwili, hawa wanakwenda kule, hawa wanakwenda kule, si tofauti za nyoyo, si tofauti za itikadi na fikra. Famaa dhalika, pamoja na hivyo Mtume wetu sallallahu sallama ambaye ni uswatun hasana akalikemea jambo hilo. Je, vipi ikiwa tofauti zitakuwa zimesababishwa na mambo yaliyopo kwenye nyoyo au na miamala mibaya iliyopo kati yetu? Basi yatakikana tukishafahamu hilo tutibu tofauti zetu sisi sote salafiyin umuman, Waislamu sote tukae pamoja. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Abi Sa'id, asema kharajtu li ukhbirakum an lailatul qadr fatalaha fulan wa fulan farufi'at, nilitoka ili nikuambieni nyinyi masahaba siku ambayo hupatikana Lailatul Qadr, lakini wakazozana, wakakhtalifiana, wakagombana fulani na fulani, tofauti za kawaida, si za kiitikadi, si tofauti za misingi. Asema ikaondoshwa ile kuainishwa kwa usiku huo. Katika riwaya ya Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fajaa rajulani yahtaqan ay yatanaza'an wa yatakhasaman, walikuja watu wawili wakizozana wakihasimiana, watu wawili tu wamekuja wakizozana wakihasimiana. Fanusituha, nikasahaulishwa adhabu iliyotokana na kuzozana, kukinzana watu wawili, wengine wakanyimwa kheri. Lakini akasema sallallahu alaihi wasallam, wa asa an yakuna khairan lakum faltamisuha fi at-tasi'a was-sabi'a wal-khamisa, lakini huenda ikawa ni kheri kwenu nyinyi kusahaulishwa mimi usiku huu, huenda ikawa ni kheri kwenu mkajitahidi kufanya ibada kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadr, basi itafuteni fi at-tasi'a was-sabi'a wal-khamisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyotaja Al-Bara ibn Azib alikuwa akipanga safu na akizungumza maneno makali. Asema Al-Bara ibn Azib kama ilivyo katika sahihi, kana sallallahu alaihi wa alihi wasallama yatakhallalu as-safa min nahiya ila nahiya, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akikatiza katikati ya safu, akinyoosha safu zetu, akipita upande huu anatokea upande huu kwa ajili ya kunyoosha safu zetu. Lakini pia yamsahu sudurana wa manakibana, akivigusa vifua vyetu, lakini pia mabega yetu ahakikishe tumekaa sawa sawa, huku akisema la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, msikhtalifiane ay fi saf, Msitofautiane katika safu, huyu akaenda mbele, huyu akarudi nyuma, huyu kifua chake mbele, kwa sababu mkifanya hivyo nyoyo zitatofautiana. Kuonesha ya kwamba tofauti hata katika safu ni jambo ambalo lakemewa, halitakikanwi. Je, vipi ikiwa tofauti ni za mambo ambayo yapo ndani ya nyoyo, ni tofauti za maneno kati yetu sisi? Takikano tofauti hizi kuziondoa sisi Waislamu, muda wa kuwa dawa yetu na misingi yetu ni mimoja, sisi sote asalafiyin. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalik alisema, alaika bil jamaa, lazimiana na wenzako katika sala. Aljamaa hapa ay sala. Inma yaakulu dhi'bu min alghanam alqasiya, hakika ilivyo mbwa mwitu humchukua mbuzi ambaye anajitenga na wenzake. Kuacha tu sala ya jamaa na ndugu zako, ukajitenga wewe wasali huko, huyu anasali kule, ukaacha mahala ambapo ndugu zako wanasali, ni sababu ya kuingia katika hizbia, kuingia katika kupondoka na kutoka katika njia na safu. Kwani mbwa mwitu anamnyekua mbuzi ambaye anajitenga na wenzake. Hivyo hivyo shaitani, hivyo hivyo bid'a na hizbia humnyemelea mtu ambaye yeye anajitenga na ndugu zake. Sala hasali na ndugu zake, asali ima peke yake. Inma yakulu dhibu min alghanam alqasiya. Ndugu zangu katika imani, sisi tutakikanwa kutupa na kuondoa yale yaliyopo baina yetu katika furqa na kuingia katika tasaluh, sulhu baina yetu, muda wa kuwa misingi yetu ni mimoja, dawa yetu ni moja, manhaji yetu ni moja. Wallahu ta'ala ala wa alam. Alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, wakati mwingine kati yetu sisi zile ikhtilafu na tofauti zinazotokea inaweza ikawa ni sababu imevunjwa heshima yako, inaweza ikawa umekosewa adabu, inaweza ikawa umeumizwa na ndugu yako. Si kwamba ulizozana naye kuna jambo la msingi ambalo lipo katika mambo ya itikadi na manhaji kati yenu nyinyi. Sasa dini yetu sisi, kwa ajili ya umuhimu wa umoja na ubaya wa furuka kati yetu sisi, kuna wakati yule anayetambua na kujitambua, basi mambo haya inabidi ayaweke pembeni wakati mwingine, kwa ile nafasi ya umoja na nguvu inayopatikana katika ule umoja na madhara ya utengano na mfarakano. Basi wakati mwingine kuna mambo ambayo hayagusi itikadi na manhaj, ukayasamehe na ukayaacha, na hili haliafikishwi nalo isipokuwa ni yule Allah Ta'ala amemrahamu na kumtakia kheri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa anatizama umoja wa masahaba, kuna wakati alikuwa anayasamehe baadhi ya mambo ya msingi na makubwa, muda wa kuwa hayavunji dini na hayavunji itikadi. Mambo mengine ni ya wajibu kwa ajili ya kuchunga umoja wa Waislamu. Ala sabili dhalik, katika njia ya hilo ni katika hadithi iliyopita ya sulhu ya Hudaybiyah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka kwa ajili ya kwenda kufanya umra, akazuiliwa na makufara. Na nyinyi mfahamu katika ibada ya umra na hija kuna mambo ya msingi yaliyoamrishwa. Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahillah wa atimmu alhajj wal umrata lillah. Alayat, zimekuja aya nyingi zikiashiria mambo ya lazima ndani ya ibada hii ya haji. Lakini alipochunga maslahi ya umma na masahaba baada ya kuzuiliwa, akaona haya wacha tuyasamehe, lakini Allah ataleta kheri zaidi. Aliambiwa asiandike kuwa yeye ni Rasulullahi, akamwambia Ali radhiallahu ta'ala anhu afute, kwa ajili ya kuchunga umoja na safu ya Waislamu na masahaba kwa kipindi kile.
Akamwambia futa, na mambo mengine ambayo alitanazali nayo sallallahu alaihi wasallama hirsan ala wahdati muslimin wa jamaatihim, kwa ajili ya kukupia umoja wa Waislamu na safu yao na kubaki wao. Kadhalika mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema al-Faruq Umar radhiyallahu ta'ala anhu maneno yaliyomuelekea al-munafiq Abdullah ibn Ubay ibn Salul ya kwamba ala naqtula hadha al-khabith, kwa nini tusimuue huyu munafiki muovu kabisa huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yatahaddathu an-nasu anna Muhammadan yaqtul ashabahu, tusifanye hivyo, muda wa kuwa huyu amechanganyikana na sisi, watu hawatatufahamu na kutuelewa, wasije wakasema kwamba Muhammad anawaua jamaa zake, ikawa ni sababu ya wengine kuikimbia dawa yetu na safu yetu. Kwa hiyo akaliacha jambo hili pamoja na kuwa yeye ameamrishwa ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha nabiyu jahidil kuffara wal munafiqin waghlub alayhim, ay shaddid alayhim, lakini akaambia acha, riayatan wa muhafadhatan ala safi wa wahdati muslimin, kwa ajili ya kuchunga safu ya Waislamu. Kwa wakati mwingine kuna baadhi ya mambo yanaweza kukuelekea wewe binafsi, ni maslahi yako au heshima yako, lakini kwa kuchunga umoja wa Waislamu na safu yao kubaki pamoja, basi wewe ukaamua kutanaza na kulisamehe jambo lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Aisha kuhusiana na hijr ile ya Ismail, ile sehemu ambapo pale imezungushiwa ilikuwa ni katika Al-Kaaba, pembezoni mwa Al-Kaaba ilikuwa ni katika Al-Kaaba. Akaambiwa na Aisha, ala taruddaha ala qawaidi Ibrahim, kwa nini usirejeshe hii Al-Kaaba ukaiingiza hii hijr kama ilivyokuwa katika asasi ya Ibrahim, katika msingi wa Ibrahim alayhi salatu wassalam? Kwa nini usifanye hivyo ya Rasulullah? Qala laula hidithanu qaumik bil kufr la fa'altu dhalik. Asema Mtume sallama, lau si ugeni wa jamaa zako na ndugu zako na watu wako kwamba wametoka kwenye kufuru hivi karibuni, ningelifanya hilo. Akilifanya hilo liweza kuchangia furqa na ikhtilafu na tofauti, na wengine wakaiacha safu ile. Sitofahamu katika sala yetu tumeamrishwa kusali hali ya kuwa tumesimama, lakini pia kurukuu ni katika nguzo za sala. Nguzo hizi mbili kuna wakati zaanguka kwa ajili ya kuchunga maslahi au kwa ajili ya kuondoa uzito ulio kwa mtu ambaye hawezi. Hadithi ya Imran ibn Hussein, Mtume صلى الله عليه وسلم amesema salli qa'iman fa in lam tastati fa ala jambin fa in lam tastati fa na'iman, sali ukiwa umesimama, kama hauwezi basi fajalisan, fa in lam tastati fa ala jambin, hauwezi sali kwa kukaa, hauwezi basi sali kwa ubavu. Fasakata arrukunan, zikaanguka nguzo mbili, alqiyam na arrukuu, kwa ajili ya kuchunga na kuondoa uzito kwa Waislamu, kwa yule ambaye ni mgonjwa na hawezi. Kwa kuna wakati baadhi ya mambo inabidi yasamehewe kwa ajili ya kuchunga umoja na safu yetu sisi, na hii ni fiki ambayo itakana tuwe nayo sisi, kwa sababu kuna baadhi ya watu anaweza akakerwa, akachukizwa, akaamua kuipasua safu ya Waislamu, akaamua kuvunja umoja wa asalafiyin au waliopo katika kituo chao, akawababaisha ikhwa na Waislamu kwa ujumla. Lakini lau angelifahamu hili, angefahamu kwamba heshima yangu si ghali kuliko umoja wa Waislamu. Lidhalika hakuna kitu ambacho kinaitwa wacha mimi nikakae mahala nitafundisha peke yangu, nitajenga msikiti wangu kule, nitajitenga, nitafanya dawa peke yangu. Al-Sheikh Al-Allama Al-Wasabi Abu Ibrahim Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Wasabi Al-Abdali anasema waman inharaf inma yabda inhirafuhu min hadha al-bab, yoyote aliyepinda alikuwa katika salafiyin, kupinda kwake tizama panaanza katika mlango huu. Anapoanza kusema yuko na ndugu zake ya salafiyin, akaanza kusema wacha mimi nitakwenda kufanya dawa kivyangu peke yangu, na hali ya kuwa yupo na ndugu zake, misingi yao ni mimoja, dawa yao ni moja, lakini wamezozana katika baadhi ya mambo. Aliyetoka katika dawa, we mtizame, ameanza kutoka kwenye mlango huu.
Kisha akataja misingi miwili, misingi miwili ambayo haiachani abadan, msingi wa kufuata sunna na umoja. Umoja pasina ya sunna ni bid'a. Mkiwa pamoja alafu sunna hamna, maana yake mfanya bid'a. Na kufuata sunna pasina ya umoja ni furqa. Kufuata sunna, wewe wafuata sunna, muelimishana aqida sahihi, lakini mmejitenga na ndugu zenu wa salafiyin, mfahamu kwamba mmeleta furqa, wal furqatu adhab. Kisha akatahadharisha, akataja maslaki maovu ya Abul Hasan al-Ma'ribi na alivyoanza kupondoka, na Yahya al-Hajuri alivyoanza kupondoka, akasema hawa kupondoka kwao na kupinda kwao kulianza katika mlango huu. Fashaddada fi nasihatihi, akatoa maneno makali katika nasaha zake. Kisha akataja athar ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, lamma salla Uthman bi Makkah fa atamma, aliposali Uthman Makkah akakamilisha rakaa 4. Ibn Mas'ud al-Faqih radhiyallahu ta'ala anhuma akamwambia Uthman al-Khalifa, kiongozi wa Waislamu, ilivyo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali rakaa mbili mbili, lakini Uthman alikuwa mutaawilan fi dhalik, alikuwa na taawili katika hilo. Yeye aliona imma kwa sababu ana ndugu zake Makka, haona akamilishe ni nyumbani, au alikuwa na taawili nyingine ya kuona labda si wajibu, kwa kauli ya wale ambao wanasema sasa kupunguza sala safarini ni jambo la wajibu, ni jambo la lazima, kama alivyoeleza Al-Khattabi rahmatullahi ta'ala alayhi katika Maalim, na akanukuu kauli za baadhi ya masahaba kina Ali, kina Ibn Abbas ambao wanaona kupunguza sala safarini ni jambo la wajibu. Ibn Mas'ud alisali nyuma yake, alisali nyuma ya Uthman, pamoja na kuwa Uthmani ameacha jambo la wajibu la kupunguza sala. Alisali nyuma yake, akaulizwa, wewe umepinga jambo hili dhidi ya mtawala na kiongozi wetu, alafu tukuona wewe umesali nyuma yake. Tizameni maneno ya sahabi huyu Jalil, maneno ambayo yamesimama juu ya fiqhi. Asema al-khilafu sharrun, kwani khilafu ni shari. Fajamaa baina an-nasiha wa wahdati as-saf, akakusanya kati ya nasaha na kuzioanisha safu zetu sisi. Wabillahi tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin.